Wanahabari, kwa jina naitwa Elias Barnabas, nikiwa na spika mwenzangu Peti ambaye atazungumza baada ya mimi. Mimi ni mwanamuziki wa kizazi kipya Bongo Flava Tanzania, lakini ni mkurugenzi na CEO wa taasisi mpya ambayo inaitwa Item Sound Entertainment Company, dili na mambo ya burudani, lakini leo niko kama performer, moja ya mabalozi katika shughuli hii inayoenda kufanyika, lakini pia ni mmoja wa shereheshaji pia vile vile, lakini kama mshiriki kwenye games zitakazokuwa hapa. Mimi I'm really glad to be here. Soko la sanaa linahamia kwenye kizazi digital. Tunatoka kwenye ulimwengu wa analog tunaenda kwenye digital. Kwa mfano Msafiri amewambia hapo, mimi juzi juzi tu natoa project yangu inaitwa Alaliwa Mapenzi. Oh, hiyo scan code nakwambia Msafiri iko kwenye kofia, ninao kwenye stakeholder ya funguo yangu ya gari, kwenye t-shirt na even kwenye simu naweza nikakutumia. Ukiscan unapata the whole digital platform, you can stream, download, na unaweza ukashare na unapata information zangu zote. Inakuwa ni rahisi sana. Tofauti na zamani, ukimtaka mtu Instagram lazima umfuate kwenye page ya Instagram, afu ndio uanze kumtafuta Twitter, search.
Search.
Lakini siku hizi unapata one link, one barcode, lakini inakupeleka the whole platform. Kwa hiyo tuko kwenye ulimwengu wa digital na kimsingi kidunia tunategemeana. Social publicity, nyinyi wanahabari, sisi wasanii watengeneza content, wasikiliza content au watazama content. Kwa hiyo kiujumla tunategemeana na lazima hili jambo kwa pamoja tulivushe pamoja, tuelimishane kwa pamoja, kwa sababu utake usitake ndio hela ilipo huko na tunapokuendea. Kwa hiyo ukiachana na mambo yote hayo, michezo, games, sisi wengine hapa tuko kwa ajili ya burudani. Hususan mtu kama mimi nikuja kuyakata mashoka, kuhakikisha kama ulikunywa soda yako ukipanda juu na umecheza game na umeliwa, basi unakuja juu kufarijika. Unaendelea vizuri. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, lakini kitu kingine, list ya wasanii ni ndefu sana, Msafiri atahitaji. Hivi unaposikia watu 60, sio watu 60 ambao ni watu tu wa kupika maandazi Uswahilini. Ni celebrate ambao wana fan base zao za kutosha, wana valuation zao kubwa, wana nafasi na wana heshima kwenye taifa letu la Tanzania, kwenye sekta ya muziki, kwenye sekta ya sanaa na sekta mbalimbali. Kuna waigizaji, kuna macomedian, kuna waimbaji, kuna influencer mbalimbali. Kuna wengine humo hata sijawahi kuwasikia au kuwaona, lakini nao ni mastaa wakubwa na wana namba kubwa kumzidi hata Mopao. Kwa hiyo you guys, cha msingi watu waje kwa wingi, watu waje kwa kujitosheleza na kwa kufika watu wasipate tabu. Ni High Spirit zamani, sasa hivi tunaita Sport Pin. Kwa hiyo rahisi sana ukifika hapo Serena kusogea kwa mbele unakuwa umefika kwenye eneo la tukio. Na tukio hili litaanza mapema sana, muda utakuwa si
Saa 3 tunatarajia kuanza saa 3 mpaka asubuhi kunapokucha.
kuna,
Tukichoka ndo tunasema sasa hapo tumemaliza.
na tunaposema saa 3 mpaka kunapokucha, maana tunalizama mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu anapenda michezo na anaunga michezo na anaipenda sanaa. Kama ulivyoona jana kuna wasanii wamepata vibahasha pia.
Wamepata vibahasha ehe.
Tegemea lolote pia. Hapo mkurugenzi mwenzangu aongee.